Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Kamati ya uchaguzi ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF chini ya mwenyekiti wake Ally Mchungahela imempitisha Dr. Jonas Tiboroha kuendelea na mchakato wake wa kugombea nafasi ya wenyekiti ndani ya klabu ya Yanga. Awali Tiboroha alisimama kuendelea na kampeni zake za kugombea wenyekiti ndani ya timu hiyo baada ya uchaguzi wa kwanza kusimamishwa na wanachama ambao walifungua kesi katika mahakama mbalimbali. Akizungumza na waandishi leo, Mchungahela amesema kuwa wagombea wa nafasi ya wenyekiti wanaruhusiwa kuendelea kugombea katika uchaguzi mpya wa klabu hiyo ambao sasa utafanyika Mei 5 mwaka huu. Na mnukuu anasema wagombea ambao walikuwa na mchakato wa kugombea nafasi katika ule uchaguzi wa awali wataendelea kama kawaida wakiungana na wagombea wapya ambao wataanza kuchukua fomu April 2. Uchaguzi mpya wa Yanga sasa utafanyika Mei 5 mwaka huu na kutakuwa na siku za kuchukua fomu, usaili wa wagombea na mambo mengine, amesema Mchungahela. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.